Serikali imeunda timu ya kuchunguza tukio la mwananchi Enos Msalaba, mkazi wa Mganza wilayani Chato mkoani Geita, aliyefariki dunia katika mazingira ya kutatanisha baada ya kukamatwa na polisi akituhumiwa kuuziwa betri ya gari ya wizi, hali iliyosababisha mamia ya wananchi kuvamia na kuchoma moto kituo cha polisi cha Mganza na kusababisha vurugu kubwa, wakiwatuhumu polisi kumuua kwa kipigo. Basil Elias anaripoti kutoka mkoani Geita.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela anasema tume hiyo haitahusisha jeshi la polisi kwa kuwa ni miongoni mwa watu wanaochunguzwa kutokana na mauaji yaliyotokea.
Kusema kwamba polisi ndio moja kwa moja walishiriki kwenye kumuua yule kijana ni jambo ambalo nimeliundia kamati, na kamati ile haiongozwi na polisi, inaongoza miongoni mwa wajumbe wangu wa kamati ya usalama ya mkoa. Kwa hiyo ni vyombo vyote vya usalama vya mkoa ndio vinaunda timu ya uchunguzi ili kuondosha dhana ya kulindana kwenye jeshi la polisi au kwenye vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Mkuu huyo wa mkoa anasema katika vurugu hizo baina ya polisi na wananchi, watu wanne wamejeruhiwa na kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Chato, huku mmoja wa majeruhi akipatiwa matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Na jana nimepata fursa kwenda kuwatembelea na nimewaona hali zao zinaendelea vizuri, na mmoja hali yake inaendelea kuratibiwa vizuri kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna taarifa rasmi kutoka kwenye aidha jeshi la polisi au kwa daktari ikithibitisha kwamba miongoni mwa wale wanne ambao walipata majeraha katika kuhami wananchi wasidhurike zaidi au kuhami jeshi la polisi zisipate madhara makubwa, ikiwa na pamoja na kulinda zile zana za jeshi.
Mke wa marehemu Regina Matias pamoja na mama wa marehemu Betha John wanasimulia namna marehemu alivyokamatwa na jeshi la polisi pamoja na kupoteza maisha yake.
Fikisha saa 10 mume wangu kituoni. Sasa usiku kumbe wamempiga mume wangu, amezidiwa akapelekwa hospitali huo huo usiku. Mimi asubuhi nikaamka nikasema niende kwa mama nikamwambie mama, mume wangu yuko kituoni. Nilivyokuja hapa nyumbani kweli mama nikamkuta hapo. Nikamkuta nikamwambia mama, mume wangu yuko kituoni, alikamatwa jana mchana, wanasema eti ameuziwa betri la wizi, kwa hiyo wamempeleka kituoni.
Nosi alipigwa sana jana, ila alipigwa na polisi kule kituoni. Mimi sijampiga, alipigwa kwa ajili ya ubishi wake. Kitu alikichukua, halafu anakuja kukubali kule mbele ameshaumia. Si angelikubali tu, man, yani mimi sina shida na kufunga mtoto wa mtu. Angelikubali tu hapo hapo yangeliisha.